Africa TV tumeweza kurejea tena baada ya kupata mapumziko mafupi. Kipindi hewani ni Asubuhi Njema. Hapo awali uliweza kumsikia ndugu yangu Al-Akhi Ayub Mgema akiwa na amiri wa watu masalamu Tanzania Sheikh Rajab Farijala wakiwa wamewaletea ujio wa kongamano kwa mwaka wa 6, ambapo tena kwa mwaka huu litafanyika katika mkoa wa Kigoma katika shule ya sekondari ya Ujiji. Kongamano hili litahudhuriwa na mashehe mbalimbali ndani pamoja na nje ya nchi. Katika upande wa ndani watakuwepo baadhi ya mashehe kama vile Sheikh Shams Ilmi kutoka mkoa wa Iringa, lakini katika nchi ya Burundi atakuwepo Sheikh Bizimana Zuberi, lakini Kenya atatoka Sheikh Hassan Ahmed na mashehe wengine wengi ambao umeweza kuwasikia katika kipindi cha Asubuhi Njema, kipengele cha Faidika, ambapo ndugu yangu Ayubu Mgema alikuwepo hapo pamoja na Sheikh Farijala Rajab. Lakini kwa sasa tunakwenda katika kipengele kingine cha Fatawa Mitandaoni. Tunaye Sheikh Hamza Ramadhani ambaye mmezoea mkimuona kila siku za Jumatatu, lakini kwa sasa hivi karibuni mmekuwa mkiwa naye katika siku ya Jumapili kipengele cha Asubuhi Njema. Na Sheikh, nikukaribishe sana uweze kumsalimu mtazamaji wa Africa TV, lakini moja kwa moja tuende tuanze kujibu maswali yao.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil fatira as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'iznik innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Amma ba'd, ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji, nipende kukusalimia na kukuamkia na kukukaribisha. Kwanza niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bik.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kwa niaba ya watazamaji. Na Sheikh, tukianza moja kwa moja, kuna swala mtazamaji wetu kutoka mkoa wa Morogoro, huyu anaitwa Hawa Idi Msumi kutoka Turiani, Morogoro. Anasema Sheikh, endapo ikatokea mwanamke amefariki dunia akiwa katika hali yake ya hedhi ama nifasi, huyu ataoshwa josho kwa namna gani?
Binadamu anapokuwa amefariki, inqata amaluhu, amali zake zinakuwa zimekatika, hafanyiwi kile ambacho kiko nje ya yani kile ambacho alitakiwa akifanya akiwa hai. Tahara ya kukoga kuhaidhi ni kwa ajili ya kufanya ibada. Sasa ikiwa yeye ameshafariki, ile amali ya kuja kufanya ibada haipo, bali anakoga kwa ajili ya kuzikwa na kufanyiwa ibada ya swala ili aende kuzikwa. Kwa hiyo hawezi kukoshwa haidhi bali au hawezi kukoshwa nifasi bali atakoshwa kwa ajili ya kuzikwa na wala si vinginevyo.
Kwa hiyo ataosha kama mwanamke mwingine.
Anakoshwa ile ya kukoshwa maiti anavyokoshwa siku zote. Hii ahkamu kama alikuwa ametenguka udhu haitohusiana, japo kwa katika taratibu za kukoshwa atatiliwa udhu na kukoshwa kama anavyokoshwa mtu anavyojitoharisha.
Sawa sawa. Huyu mwingine anasema Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu naitwa Juma Makame Al-Shiradhi kutoka Zanzibar. Swali langu, kuna siku mlizungumzia kuhusu zaka na mkasema mwenye kumiliki milioni 2 iliyofika mwaka itolewe zaka, ila sijasikia huyo mtu anatakiwa kutoa kiasi gani, maana wengi tunamiliki na hatujui kiasi gani kitolewe. Allah awalipe kila la kheri kwa kazi ngumu mnazofanya.
Inawezekana hakuelewa kwa sababu kiwango cha zaka ya pesa hasi milioni 2 kama alivyosema.
Sawa.
Allahumma labda iwe milioni 2 dola na euro, kwa sababu zina renki iko juu zaidi ya shilingi. Lakini nirudie tu labda kwa kumpa kama njia, sababu somo la zaka lina mtiririko mkubwa. Inapimiwa pesa kwenye dhahabu. Mtu ili aweze kujua pesa yake alionayo inatosha kutolea zaka au haitoshi, arudi kwenye dhahabu gramu 85. Acheki na kuuliza kwenye bureau change na sehemu za sonara kwamba hii Gramu moja ni kiasi gani cha shilingi? Kwa mfano leo hii unaweza kukuta dola nini, dhahabu inacheza kwenye 200,000, 250,000 na ni moja, gramu moja. Sasa piga 250,000 mara 85. Hapa sasa hii mara 85 kiasi utakachokipata mathalan ndio ambacho kitakuwa ni nini? Kitakuwa ni kiwango chako cha pesa ulionayo cha kuweza kutoa zaka.
Zaka.
Ikiwa itakuwa chini ya hapo, basi pesa ulionayo wewe haijafikia kiwango cha kutolea zaka, na wewe si katika wale ambao wanastahiki kutoa zaka. Tukipiga 250,000 mathalan kwa mtu aliyemiliki 250,000 mara 85 anakuwa na 21,250,000.
Na nusu.
Hii 21,280,000 mathalan unaigawanya kwa 40, unakuta unaigawanya mafungu 40. Haya mafungu 40 kitakachotokea ndiyo kiwango cha kutoa zaka, ambacho hapa inakuja ni 50,000, 531,250.
Manake ukiwa na milioni 21
Utoe katika hiyo milioni 21, toa 500,000.
500,000.
Na hii 500,000 ni nani wa kumpa? Ni moja kati ya watu 8 ambao wametajwa katika Qur'ani, ikiwemo fakiri, maskini, aliye na madeni na msafiri aliyokatikiwa njia, aliyesilimu, na yule ambao ni alikuwa ni mtumwa anataka kujikomboa kwa bosi, na wale ambao wametajwa katika hiyo aya. Kwa muhtasari, hichi ndio kiwango cha kutolea zaka kwa yule ambaye ana mali ya pesa. Ama mwenye dhahabu ni yule mwenye gramu 85, naye atafanya hivyo hivyo, ataigawanya mafungu 40, alafu kile ambacho kitakuwa kimepatikana ndio atakachokitoa zaka.
Sawa sawa. Shekhe, endapo sasa mtu anamiliki kitu chenye thamani ya hiyo fedha ya milioni 21, kwa mfano mimi namiliki gari lina zaidi ya milioni 30 na hilo gari limekaa mwaka mzima, naweza katoa zaka?
Hapana, gari ni chombo ambacho lau kingelikuwa ni cha biashara itapigiwa thamani ya ile biashara inazalisha kiasi gani, na sio gari
Kwa maana ile faida inayopatikana kwenye ile gari.
ile biashara inazalisha kiasi gani. Na kama ni nyumba ya kukodisha pia itakuwa ni kile kinachopatikana kutoka katika ile nyumba, ndipo kitakapozunguka na mwaka.
Sawa sawa.
Sasa hapa ndio kinatolewa zaka.
Sawa sawa.
Naam.
Huyu anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Swala alfajiri kwa mujibu wa ratiba za swala za huku kwetu inaingia saa 11 na dakika 20. Kumradhi, lakini mwadhini anaadhini saa 11 na dakika 10. Je, ninaweza kuswali kablia kabla ya kuingia muda wa swala? Jina langu ni Juma Shabani.
Huyu anamaanisha ile iqama inakimiwa na saa 10 na dakika 20, ama wakati ushaingia pale alipokuwa ameadhini muadhin.
Na dakika 20.
Kwa sababu wakati wa swala ni pale inapoadhiniwa, hapa ndio wakati wa swala umeshafika. Kule kukimiwa ni makubaliano ya wakazi ili waweze kushiriki kuswali jamaa, tukutane saa ngapi? Ama wakati tayari tokea almuadhin ameadhini, ndio pale wakati umeshaingia, na hapo ndipo anaruhusiwa mtu anaweza kuswali kablia. Na pia yule ambaye alikuwa anataka kula daku anastop kwa sababu tayari wakati wa alfajiri umeshaingia, hatakiwi tena kugusa chochote. Kwa hiyo asafahamu kwamba ile iqama sio kwamba ndio wakati wa swala umeshaingia, bali wakati tayari ulishaingia, ila hapa ni makubaliano ya huu msikiti ambapo pia yanaweza yakatofautiana pamoja na area moja hiyo hiyo, kila mmoja wakawa na dakika zao za kukimu swala.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi hivi sasa, kipindi hewani ni Asubuhi Njema, na sasa tupo kwenye kipengele cha fatawa mitandaoni. Tupo na Sheikh Hamza Ramadhani ambaye akiendelea kujibu maswali yenu ambayo mnakuwa mkiyauliza. Nambari za simu ndo hizo ambazo zinaonekana kwa hivi sasa chini ya runinga yako. Tuma swali lako lolote la kisheria kupitia nambari hiyo ya WhatsApp. Andika, ingia WhatsApp, andika swali lako, alafu Sheikh Hamza Ramadhani yuko hapa ataweza kulipatia ufumbuzi biidhinillah. Huyu anasema anaitwa Halima Bakari, anauliza kwa nini mbwa anaitwa najisi na ilhali ameumba na Allah, na kwa nini anaitwa haramu?
Hicho alichokisema ndicho alichokisema Allah, yani aliyemuumba ndiyo aliyemuita kuwa ni najisi, na ndio amefanya kuwa Hukumu yake ni najisi, na yeye ndio aliyoharamisha kuliwa huyu mbwa. Kama na najisi sio mbwa tu, haja ndogo ni najisi, haja kubwa ni najisi. Kwa hiyo aliyeumba hii haja ndogo ndiye aliyoita najisi, na aliyeumba hii haja kubwa ndiye aliyoita najisi.
Sawa sawa. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kuna dua nilikuwa nafanya ambayo ni ya kumpata mume mwema ama mke mwema, na mimi nilifanya kama ilivyoelekezwa. Baada ya kukamilisha hiyo dua, nikaoneshwa kwenye ndoto mkaka zaidi ya mara moja. Hiyo ina maana gani au inaashiria nini?
Allahu aalam, kwa sababu ishu ya ndoto huwa si 100% ndio itakuwa hivyo hivyo alivyoota, isipokuwa inawezekana ikawa ni bishara ya kuwa anampata yule aliyokuwa anamuomba.
Sahihi.
Si lazima iwe ni kwa sura ya yule aliyokuwa amemuomba. Ina maana inaweza ikawa ni kile alichokuwa anakiomba ndicho atakachopata, au kile alichokiomba kitakuwa na mazingira kadhaa. Sasa ndoto na tawili zake huwa si tu kwa mujarradi wa kuota, hata mazingira aliyoota yule muotaji na kulikuwa na nini kabla na kulikuwa na nini baada. Kwa hiyo inabidi ahojiwe na aulizwe, ndo inaweza ikapatikana taawili, na wala si kuwa huwa ni tafsiri ya moja kwa moja ndo vile ilivyosema ndo itakuwa hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Naam.
Huyu mwingine anasema poleni na majukumu, Allah awalipeni kila la kheri. Na uliza Allah aliwaonya watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Suratu Tahrim, wake wa Mtume katika Suratu Tahrim walifanya kosa gani, na sisi tujifunze tupate kuliepuka.
Allahumma amin. Walifichua siri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameificha ya kutoa kula asali baada ya kuwa alionja, alafu baadhi ya wake wakawa wamechukizwa na kitendo hicho cha Mtume kwenda kulamba asali kwa yule mke. Hicho ndicho ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakanya. Naam.
Sawa sawa. Huyu mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nina swali ama ushauri. Ikiwa mtu alikuwa Mkristo na akasilimu na mkafunga nikaha na ukaja kujua kuwa lengo lake kwa familia yake maybe walitaka tu kufaidika na mali yako, waweza kufanyaje?
Njia nzuri ya mtu ambaye amesilimu alafu kisha akaolewa, kwanza afunzwe dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuelekezwa kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, kama kutakuwa na mazingira ambayo yanaonyesha kwamba hayuko tayari kidini, amekuja tu kwa maslahi machache ambayo hayana msingi mzuri katika ndoa, ana khiari yule aliyeoa. Lakini kwanza aliyemsilimisha mtu ahakikishe kwamba huyu anaifahamu dini na anamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kumhofu, na anamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aweze kumfuata, na anaufahamu Uislamu ili aweze kuishi nao. Hivyo ndivyo ambavyo anatakiwa, na azijue ibada ambazo zinapaswa azitekeleze ili aweze kufanya hizo ibada. Lakini ikiwa tu amemsilimisha alafu ikaishia ameoana, kuna vitu anaweza kuvifanya kwa ujinga akiamini kwamba ni kwa sababu tu amekuja kwa nia mbovu. Kumbe hichi anachokifanya ni vile kuwa hana maarifa ya dini inavyosema. Kwa kwanza amfunze dini ya Uislamu.
Sahihi. Huyu anasema naitwa Omari Dimoso kutoka Dar es Salaam. Ana maswali mawili kayauliza. Kwanza anasema naomba kufahamu ipi maana halisi ama tafsiri ya neno uchawi?
Maana halisi, mimi
Swahili.
si mwalimu wa Kiswahili, lakini ni uchawi kwenye Kiarabu ni asihir.
Ndio.
Na sihir ni kuficha kitu au kutumia mashayatin na kutamka maneno ambayo ni ya kichawi na sijui ni maneno gani, kwa ajili ya kudhuru kitu fulani au mtu fulani au, na hiyo ni kazi ya shaitani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr.
Kafaru. Sihir.
Haja kufuru Nabiyullahi Sulaiman, lakini mashayatini ndio ambao wamekufuru, wao wanawafunza watu sihir, na amewaita kuwa wale wanaojifunza sihiri kuwa ni nani? Ni kufari. Mashayatini wamekufuru, na hao watakaojifunza Sihiri pia nao wamefanya nini?
Wamekufuru.
Wamekufuru.
Sawa sawa. Swali lake la pili anasema, je, ni kweli kwamba kuna majini ambao wapo pamoja na baadhi ya wanadamu na hawatoki mbali? Akaweka mabano akaandika mbali na qarin.
Majini wapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba majini na watu, na alivyowaumba kajalia hum yaraunana, wao wanatuona, min haithu la naraunahum, kwa namna ambayo sisi hatuwaoni.
Mm. Mm.
Hivyo ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia hawa viumbe kuwa katika haya mazingira.
Mm.
Kwa hiyo wapo wema na wapo waovu, kama ambavyo pia wapo katika mazingira ambayo sisi tunaishi na wapo katika mazingira ambayo sisi hatuishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatuwezi tukawaona wala hatuwezi tukaona chochote ambacho wao wanakifanya, japo kuwa wao wanaweza wakatuona, lakini wale wabaya na wale waovu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kizuizi kati yako na shayatini aljinni ni wewe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm.
Kama unataka kupunguza nguo, kama unataka kuvua nguo, basi ufahamu kwamba ili huyu jini asikuone ni wewe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuvaa au wakati wa kuvua. Hapo sasa ndio itakuwa ni kinga na ni kizuizi cha wao kuto kukuona wala kuto kukudhuru na chochote.
Sawa sawa, shukran sana mtazamaji wa Africa TV, tukiwa tuko ukingoni mwa kipindi chetu cha Asubuhi Njema, na kipengele ambacho kipo hivi sasa ni Fatawa Mitandaoni. Nipo na Sheikh Hamza Ramadhani akiendelea kujibu maswali yenu, lakini pia matangazo haya yako mubashara kupitia mitandao yetu ya kijamii na kwenda kwa jina la Africa TV2. Ingia upande wa YouTube hivi sasa, andika Africa TV2 TZ, utakuta matangazo haya yako mubashara kwa hivi sasa. Kama una swali, unahitaji ushauri, basi ingia upande huu wa YouTube, acha komenti yako na tutaweza kulisoma na kumuuliza shekhe na tutaweza kulipatia ufumbuzi. Lakini wewe ambao unatufuatilia kupitia kingamuzi pendwa cha Azam TV channel namba 457, matangazo haya pia yako mubashara. Nambari za simu zinaonekana hapo chini ya runinga yako. Kupitia nambari hizo basi unaweza ukafanya hivi sasa, ingia upande wa WhatsApp alafu andika swali lako. Sheikh Hamza Ramadhani yuko hapa, ataweza kulijibu swali lako. Sheikh huyu anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ummu Munir kutoka Kigoma. Anauliza, je, ukisahau kusema bismillahi kabla ya kuchukua udhu na ukakumbuka baada ya kumaliza, je, unatakiwa urudiwe kuchukua udhu upya? Swali lake la kwanza. Lakini swali lake la pili anasema, je, ni sahihi kupokea chakula ulichopewa na mtu asiyekuwa Muislamu siku ya sikukuu zao? Hilo swali lake la pili. Swali lake la tatu, je, ili niweze kufanya tauba ni lazima niswali usiku ili kumwomba Allah msamaha ndio anisamehe? Tuanze na lile la kwanza la ukisahau bismillahi wakati wa kuchukua udhu.
Ikiwa mtu atasahau kusema bismillah na akaja kukumbuka mwishoni mwa udhu wake, hawezi kurudia kuitaja ile bismillah, bali itakuwa anasameheka na udhu wake uko sahihi.
Sawa sawa.
Naam. Ama kupokea chakula kwa yule ambaye ni Mnaswara au Myahudi, na lengo wewe yeye hajakuletea ili usherehekee, au amekuletea huenda kwa ule ukaribu na ujirani ambao upo hata nje ya sikukuu, huwa wanaleta vyakula kama imetokea na munasaba, ana chakula amepika.
Ujirani. Mm.
Kama ilivyo desturi za Watanzania walio wengi, unakuta wana mwingiliano wa kimaisha.
Mm.
Unakuta ima nyumba moja inawezekana ikawa ni ya Muislamu, lakini humo humo kapanga Muislamu na sio kwa Muislamu, au nyumba ni ya Mkristo lakini kapanga Muislamu na sio kwa Muislamu, au nyumba na nyumba hapa jirani Muislamu, jirani Mkristo au Myahudi, wana ile ukaribu wa kiujirani.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa ni kwa munasaba huu, basi inafaa, kwa sababu Uislamu umehalalisha kula chakula cha asiyekuwa Muislamu ambao ni Mnaswara au Myahudi, ikiwa chakula hicho katika asili ya Uislamu pia ni halali, kwa sababu isije tu akaletewa na ile hali kwenye asili ya Uislamu si halali.
Mm. Ndio. Mm. Si halali. Sawa.
Ikiwa si katika Uislamu si halali, hapaswi kukila chakula hicho, ikiwemo kula chakula ambacho kichinjwa chake hajatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Katika Uislamu tumeharamishiwa.
Ndio.
Kwa hiyo akikuletea hicho chakula na ile hali hakijachinjwa kwa kutajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hicho chakula ni haramu kwako, hakifai kukila. Na kama pia kimeandaliwa kwa mazingira ya matambiko na ushirikina, pia hakifai wewe kama Muislamu kukila.
Mm. Mm.
Lakini kama ni munasaba tu, huwa wana tabia ya kupeana vyakula, anaweza akakila. Lakini kama hamna munasaba, isipokuwa ndo anakuletea tu hiyo hiyo sikukuu tu, hakifai wewe kukila.
Mm.
Tafuta namna ya kukirejesha au kuwapa wanyama na wasiokuwa binadamu.
Sawa sawa. Swali lake la mwisho anasema, je, ili niweze kufanya tauba ni lazima niswali usiku ili kumuomba Allah msamaha ndo anisamehe?
Allah subhanahu wa ta'ala yaftah abwabu tauba fi sabahi liyatuba musiu llail wa yaftah abwabu atauba fi llaili liyatuba musiu nahar. Allah subhanahu wa ta'ala anafungua milango ya tauba asubuhi ili atubie yule aliyefanya makosa usiku, na anafungua milango ya tauba usiku ili atubie yule aliyofanya madhambi mchana. Dalili hadithi hii ina maana kwamba milango ya tauba ni maftuh, iko wazi masaa yote isipokuwa nyakati mbili.
Ipo wazi masaa 24.
Wakati wa kwanza jua litakapotoka magharibi kwenda mashariki, hii ni alama ya kiyama na ni alama kubwa kwamba kiyama kimeshasimama, au mtu atakapokuwa amefikwa na umauti, roho yake ikafika katika mitininga ya bega, hapa sasa hamna tena chansi ya wewe kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona kwamba umekosea, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, fanyeni haraka kutafuta maghfira ya Allah na janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana kama umefanya dhambi, fanya haraka kutubia wakati huo huo bila ya kujali ni usiku au mchana, kwani haujui wewe wakati gani utakufa, wakati gani roho yako itaondoka, wakati gani uhai wako utakuwa umestop. Kwa pale pale unatakiwa ufanye haraka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Shukran sana Sheikh Hamza Ramadhani. Swali letu la mwisho kwa mtazamaji wetu anasema, ni ipi hukumu ya sijida tusahau? Ni lazima kuileta ukiwa umesahau swala ya nini, nguzo yoyote ama wajibu wote katika swala, au sio lazima kuileta? Lakini swala lake la pili ambao ni hilo hilo ndana na sijida tusahau, anasema sasa endapo ukakosea pia ukasahau pia kuleta sijida tusahau, yani mfano mimi nimesahau kukaa tahiyatu ndogo, alafu kwenye kusujudu pale nikasahau tena sijida tusahau, nikasahau kuileta, nikatoa salamu bila kuleta sijida tusahau, hukumu yake?
Imeeleweka. Sijidatu sahau ni sunna kuileta pale ambapo kuna kipengele cha kupunguza, kuongeza au ukatatizwa kati ya kuongeza kitu au umepunguza. Na kama ni kitu ambacho ni nguzo, lazima kile kitu kilete. Mfano mtu amesahau kuleta nguzo ya kusoma Suratul Fatiha, ina maana ile rakaa nzima inabidi ailete baada ya kuwa hakuisomea Suratul Fatiha.
Sawa sawa.
Lakini kama ameacha nyajibu katika nyajibu za swala, amekuja kukumbuka ameshainuka. Kwa mfano alikuwa amesahau tahiyatu ya kwanza katika rakaa yenye rakaa zaidi ya mbili, hapa ataiacha hii tahiyatu muda wa kuwa tayari ameshasimama wima. Atakachotakiwa ni kuja kusujudu sijida mbili kurepea hili kosa. Imetokea amesahau pia hii sijida sahau, baada ya kuwa ametoa salamu, hapo hapo atakapokumbuka baada ya kutoa salamu anatakikana pia ailete.
Toa salamu moja kwa moja.
Wa ila ameshasahau muda mrefu umeshapita, kama ni wajibu katika nyajibu za swala itakuwa imesameheka. Lakini kama ni nguzo katika nguzo za swala ameacha, anatakiwa ailete ile swala nzima kama ilivyokuwa, kwa sababu tayari imeshaharibika ile swala kwa kuacha nguzo miongoni mwa nguzo za swala.
Sasa Shehe, mimi nikushukuru sana. Bila shaka watazamaji pia wamepata kufaidi yale yote ambayo umeweza kuyatolea ufafanuzi hapa. Mtazamaji, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Nilikuwa na ndugu yangu hapa Ayubu Mgema kuanzia saa 3 kamili asubuhi katika kipindi cha Asubuhi Njema. Tulikuwa na salamu kabla ya kalamu, lakini pia aliingia na wageni kutoka Umoja wa Watu Masalamu Tanzania. Alikuwepo hapa Sheikh Amir, amiri wao wa watu masalamu, Sheikh Rajab Farijala ambaye aliongozana na katibu wake. Lakini pia baada ya hapo tumeweza kuungana na Sheikh Hamza Ramadhani katika Fatawa Mitandaoni. Mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Kwa niaba ya timu nzima iliyohusika kuandaa matangazo haya, nyuma kamera alikuwepo Saleh Mohamed pamoja na Ali Mapande katika upande wa sauti na uchangaji picha, bila kumsahau Saidi Azizi katika upande wa social media. Jina langu ni Abdul Kabinego, niwatakie usikivu na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Muwe na siku njema.